Ibana, karibu sana popote pale ambako unaendelea kutufuatilia updates kibao, unaendelea kuzipokea popote pale ambako upo, na kubwa zaidi, safari ya Simba kanda ya Ziwa imeendelea kuwa kwa kukusanya, pia ameendelea kukusanya alama zingine tatu na Wanankurunkumbi Kagera Sugar, na mechi ijayo dhidi ya Gwambina Machi 24 jijini Mwanza. Huo ndo mchezo ambao utafuata. Sasa nimetazama mambo 10 ambayo ameandika Ally Kamwe, moja kati ya Sport Pundit ambao miongoni mwa wachambuzi wa soka wazuri sana. Kuna maandishi ameandika kunako mambo 10 ambayo yameweza kuchukua nafasi katika mchezo huo ambao Simba ameibuka na ushindi wa magoli mawili, goli kwa kambani na Chris Mugalu pamoja na Luis Miquissone akitimiza bao la sita sawa sawa kabisa na Chris Mutshimba Mugalu naye pia ametimiza mabao sita, lakini ikiwa ni asisti ya 11 kwa Chama ambaye msimu uliopita alimaliza akiwa na asisti zipatazo 10. Hivi sasa bado akawa michezo 10 hivi akiwa anazo asisti 11. What a game! Hili jambo la kwanza, pira futari lilogawanyika kwa vipindi viwili kiwanjani, ya dakika 45 za kwanza game ilichezwa kwenye high tempo, dakika 45 za pili tempo ikashuka, timu zikaanza kugombea na kucheza kwa kucheza ama kuchezea mpira. Jambo la pili, again quality ya wachezaji wa Simba imeamua mchezo kwenye modern football. It is time against space. Simba wana wachezaji ambao wanahitaji second 5 tu ama sekunde 5 tu wakiwa na mpira kuweza kutumia space na kuweza kumaliza. Jambo la tatu, kocha wa Kagera Sugar Francis Baraza alikuja na system ya 3-4-1-2, hii ikiwa shimo lake la kuweza kuangamia. Simba wakatumia na uharaka wa space zilizoachwa na nyuma na Luhende na Moita walipoamua kubadilika kwenda kwenye 4-2-3-1, ishakuwa too late. Jambo la nne, nimependa sana akili ya kocha wa Simba Didi Gomes da Rosa alipogundua tu ameshapata bao la pili akabadili system ya playing na kuamua kuishusha tempo ya mechi. Bila shaka Gomez ana save energy kwa ajili ya CAF Champions League na mechi ngumu zijazo za VPL. Jambo la tano, Chama anajua, ibaki kusema Chama anajua. Msimu uliopita alimaliza na asisti 10. Msimu huu Simba wakiwa na zaidi ya mechi 10 kwenye ratiba yake amevunja rekodi yake ya asisti 11 mpaka sasa. Wow. Jambo la sita, Simba inakuwa timu ya hatari zaidi kiwanjani isipokuwa na mpira kuliko inapokuwa na mpira. Hii ni kwa sababu Chama anaonekana mchezaji asiyekuwa na madhara Simba ikikosa mpira. Wakati huo wapinzani hufunguka na kumpa eneo kubwa zaidi asimame akiwa huru. Huu ni mtego kwa Simba wanapomuini mpira, hawaplay, wana attack. Jambo la saba, yule kiungo mkabaji wa Kagera Sugar Abdul Swamad anajua kupiga pasi na ana nguvu, lakini ana udhaifu wa kasi kwenye system ya Baraza na kasi ya Simba kwenye penetration phases ilikuwa ngumu sana kwake kudhibiti akili ya viungo wa Simba. Jambo la nane, Luis Miquissone Konde Boy mahala pa kupasia anatandika haswa, ni mtu serious sana, mkatili kwa makipa nchini. Vijana wetu wana mengi sana ya kujifunza kwake. Ukiangalia namna alivyofunga hilo bao, na sio mara ya kwanza, amekuwa akifanya hivyo mara kadhaa tu, na ni kuonesha kiasi gani anahitaji kuweza kupata uangalizi wa ziada kutokana na kile anachokifanya pindi anapokuwa kiwanjani. Jambo la tisa ni Tadeo Lwanga ambaye katika ubora wake na kukaba eneo la watu watatu alipambana sana na viungo wabunifu sana. Akili na mwili wake vimetumika sana kwenye kulinda back four yake. Lakini jambo la 10, well done sana kwa Eric Mwijage, alipambana na mabeki wagumu sana leo. Ana mengi sana ya kujifunza kwenye maamuzi ili azidi kuwa mchezaji mkubwa. NB ama kadhalika, ambaye ameandika Ally Kamwe ameandika mwambie jirani yako yajayo yanafurahisha. Haya ndo ambayo ameweza kuyaandika ama amefanikiwa kuweza kuyaandika kunako mambo 10 dhidi ya mchezo huu ambao umemalizika dakika 90 za undava, kipindi cha pili ikionekana kama kutawaliwa hivi na wenyeji kwa maana ya pale Kaitaba, nazungumza Kagera Sugar na Nkurunkumbi. Simba walionyesha sura mbili katika aina yao ya uchezaji kwa dakika 45 zote mbili. Kipindi cha kwanza waliweza kuwafunga Kagera kupitia katikati ya pasi fupi fupi, kubadilishana nafasi uwanjani, rotation na kukabia juu haraka mpira ambao walipoteza. Counter pressing, viungo watatu ambao walishambulia Simba nyuma ya Mugalu ndio ilikuwa shida kwa back five ya Kagera Sugar kipindi cha pili.